Ambalo tumeenda nalo la kushughulika na mambo muhimu katika maisha au mambo muhimu kimaisha. Kwenye maisha sio kila jambo ni la muhimu. Mambo yote yanaweza kuwa muhimu, lakini kuna ya muhimu zaidi. Bwana asifiwe. Nilitoa mfano ile siku ya Jumapili, nikasema kwa mfano katika mwili wa binadamu viungo vyote ni vya muhimu, lakini kuna viungo ambavyo usipokuwa navyo hawezi kuishi. Kwa mfano, mtu anaweza akaishi bila miguu, mtu anaweza akaishi bila mkono, mtu anaweza akaishi bila sikio, mtu anaweza akaishi bila macho, lakini mtu hawezi kuishi bila moyo, mtu hawezi kuishi bila ini. Kuna viungo ambavyo ni vya muhimu. Vile vile kwenye maisha kuna mambo ambayo ni ya muhimu sana, na adui anapiga vita katika hayo mambo ya muhimu. Bwana asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Mko hai au hoi? Sijasikia zile amen za nguvu. Haleluya. Kumbe mpo. Kwa hiyo napozungumza juu ya vitu vya muhimu ni mambo ya kufuatilia sana. Tunaomba hapa, semina inaendelea leo, kesho semina itaendelea mpaka tarehe 25. Tutamaliza hii semina, itapita. Lakini nikwambie, kila jambo linakuja kwa majira ambayo Mungu amekusudia kwa umuhimu wake. Na semina hii ina umuhimu mkubwa sana katika nusu hii nyingine ya mwaka. Moja ya vitu ambavyo unatakiwa kushughulika navyo ni vita iliyoko kwenye mambo ya muhimu kimaisha. Tumeangalia jambo la afya, tunamshukuru Mungu, habari njema zinazidi kuja, watu walioko mahospitalini wanapona na wengine hali inazidi kuwa nzuri kadri Bwana anavyoendelea kuwawezesha na kujibu maombi yetu. Lakini tumeshughulika na jambo lile la jana simliona ile taarifa tuliona ya hospitali. Hospitali imesema haina wagonjwa wengi kama watu wanavyosema. Ni ishara kwamba Mungu ameingilia kati swala la ugonjwa katika mkoa wa Mwanza na nchi ya Tanzania. Na kwa hakika tutapona tu, wala hatutakufa. Haleluya. Lakini pia tukawa tumeangalia jambo la nguvu ya kushinda. Hebu sema nguvu ya kushinda. Sema kwa sauti, nguvu ya kushinda. Haleluya. Napozungumza juu ya nguvu ya kushinda, tunazungumzia uwezo wa kukusaidia kukabili maisha na kuyashinda. Tangu enzi za mwanadamu alipofukuzwa nje ya bustani ya Eden, maisha yamekuwa na upinzani na ushindani. Hakuna maisha marahisi, asikudanganye mtu. Hata ukisema naenda kumtumikia Mungu madhabahuni, huku nako pia hakuna urahisi. Mahali popote ulipo ni ushindani. Kanisa, Bwana asifiwe. Ndio maana Biblia inasema kwenye ile waraka wa tatu wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 4 ya 5 mstari wa 4 wa 5 inasema, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu. Hebu sema kushinda kuushindako ulimwengu. Hakuna kushinda kama hakuna ushindani. Kwenye ndoa tu mko wawili, lakini mnaweza mkajikuta mnashindana. Kwenye familia mmezaliwa watoto watatu, wanne, watano, lakini mnaweza mkajikuta mnashindana, mnabishana. Ushindani upo kwenye kila kitu kwenye maisha. Lakini Mungu alimwekea mwanadamu nguvu ya kumsaidia mtu kushinda katika dunia hii. Jana nikakwambia tunashughulika na biashara mbalimbali huku duniani. Tunafanya biashara hapa Mwanza, wafanya biashara ni wengi, wa samaki, wa mjini, maduka na vitu kama hivyo. Mko kwenye maofisi, wengine mmeajiriwa na maeneo mengine mnaotusikiliza, wengine ni kilimo, wengine ni wavuvi na kazi mbalimbali. Hizo kazi zote zina upinzani. Hakuna kazi nyepesi. Bwana asifiwe. Na kwa sababu hiyo, ili uweze kufanikiwa kwenye jambo lolote ambalo unalifanya, unahitaji kuwa na nguvu ya kushinda. Kiingereza tulisema ni power to overcome. Nguvu ya kuwa juu ya. Nguvu ya kuwa juu ya. Yaani kama ni biashara, basi uwe na nguvu juu ya wafanyabiashara wengine, uwe na nguvu ya kuteka hata wateja ili waweze kuja kwako. Bwana Yesu asifiwe. Uwe na nguvu kwenye kila eneo. Mungu aliweka hilo nguvu ndani ya mtu. Na siku zote tumekaa katika hali ya kuvilinda vitu tulivyo navyo, na imeandikwa katika kile kitabu cha Luka tulisoma jana, kitabu cha Luka sura ya 11 mstari ule wa 21 mpaka mstari wa 22. Luka sura ya 11 mstari wa 21 mpaka wa 22. Biblia inasema mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake, alindapo nyumba yake, vitu vyake vi salama. Hebu sema mtu mwenye nguvu. So, sema kwa sauti, mtu mwenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake, alindapo nyumba yake, vitu vyake viko salama. Lakini mstari wa 22, angalia, anasema lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye. Hebu sema mwenye nguvu kuliko yeye. Kwa hiyo wewe ukawa na nguvu, lakini anaweza akaja mwenye nguvu kuliko. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mtu mwenye nguvu kuliko yeye atakapomwendea na kumshinda, atamnyang'anya silaha zake zote alizokuwa akizitegemea na kunyang'anya mateka na kuyagawanya mateka yake. Kwa hiyo duniani kuna ushindani, tunashindana. Hebu sema tunashindana. Bwana Yesu asifiwe. Mnaweza msizungumze mdomoni kama mnashindana, lakini ukweli uko kwenye neno la Mungu. Ukweli ni kwamba unahitaji kuwa juu ya, unahitaji kuwa na nguvu zaidi kuliko mazingira unayofanyia kazi. Kama wewe ni mfanyabiashara, unahitaji kuwa na nguvu kubwa kwenye biashara. Kama wewe ni mfanyakazi, unahitaji kuwa na nguvu kubwa kwenye kazi unayoifanya ili uweze kushinda. Usipokuwa na hiyo nguvu, hauwezi kushinda. Kanisa, Bwana asifiwe. Tunaelewana watu wa Mungu? Sasa tangu juzi tulikuwa tunaangalia hapa, na jana tukaanza kuomba, tulikuwa tunaangalia mambo ambayo yanainyonya nguvu yako ya kushinda. Mambo ambayo yanainyonya nguvu ya kushinda. Yaani nguvu unayo ndani, lakini unatembea na maisha ambayo jinsi maisha yalivyo inanyonywa ile nguvu, hauna nguvu ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka jana tulisema mambo mangapi? Waliokuwepo mambo mangapi? Mambo sita, eh? Kuna mambo sita tumeyazungumza. Tukasema malalamiko na manunguniko, kutembea na uchungu na maumivu mengi ndani. Nataja vitu ambavyo vinanyonya nguvu ya kushinda. Malalamiko na manunguniko, kutembea na uchungu na maumivu ndani. Nikasema jana, nilizungumza pointi ya msingi sana, nikasema upinzani au ushindani uliopo kwenye manguvu ya giza, roho za mizimu. Nilisema roho za mizimu, na jana nimekuelewesha vizuri kabisa tunapozungumza juu ya roho za mizimu maana yake nini. Nikasema roho za mizimu sio watu waliokufa, ila ni roho zilizokuwa nyuma ya nafsi zao wakati wao wanaishi duniani, ambazo wakifa zinatafuta mahali pa kukimbilia, na mahali pa kukimbilia ni nyuma ya nafsi yako. Wengi tuna hizo roho kwa sababu hakuna namna ambavyo unaweza ukajitoa kwenye familia yako. Hiyo ni familia yako. Baba amekufa, mama amekufa, mume amekufa, mtoto amekufa, mke amekufa, au nani amekufa. Yoyote anayekufa aliye ndugu yako, nyuma yake kuna roho alizokuwa anaishi nazo, zilizokuwa ziko nyuma ya nafsi yake. Hizo roho kazi yake, akishakufa huyo mtu, kwa sababu hazikai kwa mtu aliyekufa, zinatafuta mtu aliye hai. Na mtu aliye hai wa haraka haraka ni wewe ambaye ni ndugu yao. Zinakaa pale nyuma, zinaendesha maisha yako. Kazi ya roho zinazokaa nyuma ya nafsi ni kuendesha maisha ya mtu. Ndio maana Biblia inasema basi katika neno la Mungu, neno la Mungu li hai, lina uwezo hata wa kugawanya nafsi na roho. Ile Waebrania 4:12. Nafsi na roho, hebu sema nafsi na roho. Sema kwa sauti, nafsi na roho. Utaona Utaona lile neno roho imeandikwa kwa ara ndogo, ni spirit, sio roho. Ni spirit hiyo hapo. Tena kuchoma hata na viungo kuliko panga, tena achoma hata kuzigawa nafsi. Ile neno tena lachoma hata kuzigawa nafsi na roho. Nafsi yako nyuma yake kuna roho ambazo inatembea nazo. Zimetoka wapi? Roho mojawapo ambazo ni zinakaa kwa wingi nyuma ya nafsi ya mtu ni roho za mizimu, miungu ya kifamilia, maroho yaliyokuwa yanawaendesha wanafamilia ndizo zinakaaga pale nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewa na watu wa Mungu. Haleluya. Lakini nikakwambia jambo lingine ambalo tumelizungumza katika haya mambo ni jinsi ambavyo mtu unakutana na matukio mabaya ya kukuumiza kwenye maisha yamekuwa mengi kuliko matukio ya kukufurahisha. Kwa hiyo umekaa ni mtu ambaye siku zote hauna matumaini na moyo wako umeumizwa sana na nafsi yako imeinama. Hayo mambo yanavunja au yananyang'anya au yanapunguza ile nguvu yako ya kushinda ndani yako. Bwana asifiwe. Nikuongezee jambo lingine hapa haraka haraka. Nikuongezee jambo lingine hapa haraka haraka. Jambo lingine ambalo linaweza likanyonya nguvu yako ya kushinda nani ni dhambi. Andika dhambi. Dhambi, uovu, uasi na makosa. Dhambi, uovu, uasi na makosa. Haleluya. Dhambi, hebu sema dhambi. Ehe. Uasi, hebu sema uasi. Sema makosa. Sema uovu. Haleluya. Haya ni mambo ambayo yanafanya kazi sehemu moja, yanafanya kazi kwenye kitengo kimoja, japo yana tofauti. Sasa sitaki kuingia huko sana, nitapata nafasi ya kukuelezea tofauti yake. Tofauti iliyopo kati ya dhambi, uovu, makosa. Ziko tofauti. Ndio maana ukisoma kwenye ile kitabu cha Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7, Maombolezo 5:7 inataja dhambi na inataja uovu au maovu. Inasema baba zetu walitenda dhambi. Hiyo hapo, baba zetu walitenda nini? Hata hawa. Angalia mstari huo unaofuata. Na sisi tumeyachukua nini? Rudi pale pale bwana. Tusome wote, 1 2 3. Baba zetu walitenda nini? Hata, yani wamekufa, they are no longer. Sisi tumeyachukua nini? Kwa hiyo acha hapo hapo. Wao walifanya nini? Walifanya dhambi. Sisi tumechukua. Sisi hatuhukumiwi kwa dhambi ya baba walizofanya. Ila sisi Kiingereza tunasafa kitu kinaitwa consequences, matokeo. Yaani maana yake dhambi isipotubiwa inahama kutoka dhambi inakuwa uovu. Haleluya. Uovu ni adhabu, ndio ambayo unasikia magonjwa ya kurithi, tabia za kurithi, sijui kutokuolewa kwenye hii familia, kutokuoa kwenye hii familia. Kilichofanyika kule, walifanya dhambi wakapigwa adhabu, watu wakachelewa kutubia ile dhambi. Watoto walipozaliwa, hao wazazi hawako wameondoka na hakuna mtu aliyetubia hiyo dhambi, watoto wakabeba adhabu inaitwa uovu. Na ndio maana kuna siku nilikufundisha hapa, kuna tofauti kati ya kutubia dhambi na kutubia uovu. Ukitubia dhambi unasema Mungu nisamehe kwa sababu nimeiba, nimezini, nimefanya sema uongo, nimefanya 1 2 3. Lakini kama ni kitu cha adhabu unacho kwenye maisha yako, kwa mfano baba zako walikuwa wanatumikia miungu mingine, wanatoa sadaka kwenye miungu mingine, baadaye wakapigwa adhabu ya kutokuolewa. Wewe unaweza ukaishi huku duniani unatafuta swala kuolewa, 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 unapambana. Unaweza ukafa ukaenda mbinguni kabisa kwa sababu umeokoka na unampenda Yesu, lakini kuolewa duniani inakuwa ni issue. Narudia tena, haturithi dhambi, Hebu sema sirithi dhambi. Hebu tupungiane hapo. Nisimame hapa ambapo mnanielewaga. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, baba yako akifanya dhambi, mbinguni hautahukumiwa kwa ajili ya dhambi ya baba yako. Ndio maana imeandikwa mwana hatarithi uovu wa baba yake. Hautabeba dhambi ya baba yako kwamba yeye ameenda jehanamu na wewe uende jehanamu kwa sababu amefanya dhambi. Biblia imesema kila mtu na afe na dhambi yake mwenyewe. Imeandikwa kwenye Ezekiel sura ya 18. Sura ya 18 kwenye kitabu cha Ezekiel. Kila mtu atakufa na dhambi yake mwenyewe. Lakini unisikilize, nisikilize sasa vizuri hapo. Usitafute Ezekiel, nisikilize huku vizuri. Lakini wazazi walipofanya dhambi na kama hawakuitubia hiyo dhambi ikaisha, mimi na wewe tutakachokuja kukutana nacho huku, tutakutana na aina ya maisha kutokana na adhabu walioipata kutokea kwenye ile dhambi. Kwa hiyo tutaishi duniani, Mungu wala hatuhukumu, ila ndio tumekutana nacho. Ni kama vile ambavyo wewe umezaliwa kwa baba yako au mama yako, umezaliwa wao walikuwa na ugonjwa labda wa sickle cell anemia. Kibiolojia unaweza ukarithi huo ugonjwa kibiolojia. Kwa hiyo kurithi ugonjwa wa sickle cell kibiolojia ni kitu cha kawaida kwamba wewe ni damu yao. Tunaelewana? Sukari ya familia, pressure ya familia ni damu yao. Kwa hiyo unarithi, ni kitu cha kawaida kabisa, unarithi. Ndivyo ilivyo hata kama kuna dhambi walifanya na hawakuitubia, na watu kwenye familia wakawa na ufukara na umaskini, watu wakaanza kutokuoa, kutokuolewa, hawazai, hawasomi. Ni rahisi na wewe kuvibeba hivyo vitu duniani. Unakufa mbinguni na sukari na presha ya kifamilia, hauhukumiwi mbinguni kama umeokoka na unampenda Yesu na Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ila duniani unapata shida ya hilo tatizo. Sasa sisi ambao Mungu ametupa neema ya kuingia kwenye maombi magotini kwa staili hii, haijalishi adhabu ni ya wazazi au ni ya kwetu, haijalishi ni ugonjwa wa kurithi kutoka kwenye damu au kwenye nini, bado Yesu anaweza kuponya hata magonjwa ya kurithi kutoka kwenye familia. Wangapi wananielewa ninachokisema? Ndio maana Yesu hakubaki mbinguni asubirie kuhukumu mbinguni, alikuja duniani pia. Kuja duniani na kwenda kuwahubiri waliokuwa wamezikwa wamekufa kabla yake. Kuja duniani ni kushughulika na yale yanayotusumbua huku duniani, ambayo kama Yesu angebaki mbinguni sisi tusingekuwa na uwezo, bado tunaendelea kuishi chini ya adhabu. Lakini Biblia inasema wao walio katika Kristo Yesu hawahesabiwi tena adhabu kwa sheria. Wangapi wameelewa somo? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo kuna vitu vipo ni natural kabisa, utazaliwa navyo, utakutana na huo uovu kwa sababu wazee walikuwa nao, lakini rehema ya Mungu ni zaidi ya wingi wa uovu wa wazee. Jina la Bwana libarikiwe sana. Imeeleweka hiyo eh? Haleluya. Kwa hiyo nikazungumza hicho kitu cha muhimu sana. Kwa hiyo yale maroho yanafuatilia na yanakaa nyuma ya hiyo nafsi ya kwako, yanakuendesha, yanaamua. Kwa hiyo kazi yake ni kuhakikisha kwamba ile nguvu iliyo ndani yako, ile nguvu yako ya kushinda nani, inakosa uwezo wake. Sasa yakishaondoka haya, na kuambia nguvu yako inarudi kama jinsi ilivyo kabisa, unabaki na nguvu yako kama kawaida. Tunaelewana watu wa Mungu? Jambo lingine, andika. Jambo lingine ni upinzani. Hebu sema upinzani. Andika kabisa, upinzani wa kiroho uliopo kwa watu unaofanya nao kazi au waliopo karibu na wewe au wanaofanya biashara kama ya kwako. Upinzani wa kiroho uliopo kwa watu unaofanya nao kazi au waliopo karibu na wewe au wanaofanya biashara kama ya kwako. Pinzani. Hapa tunazungumza juu ya upinzani External, wa nje. Kwa hiyo tunazungumzia makundi kadhaa hapa: unaofanya nao kazi, watu wa karibu yako kwa maana ya ndugu, jamaa na marafiki, lakini wale unaofanya nao biashara, lakini wale ambao unaishi nao karibu na wewe. Sasa tuangalie, sikiliza. Kwa mfano, watu wa familia yako. Watu wa familia yako si ni sehemu ya watu wa karibu yako, eh? Wewe unatumia nguvu nyingi sana kuwaombea, lakini wao hawaombi. Halo? Tunaelewana? Yaani wewe unamwombea mtu yuko kwenye pombe, unaombea mtu mwisho wa mwaka anaenda kutoa sadaka kwenye miungu mingine. Wewe unaomba tu, umebeba mzigo wa familia. Kuna watu mna mzigo wa familia. Kumbuka, wakati unaomba hivyo hauongezi nguvu, unanyonya nguvu yako. Kwa hiyo uende na tahadhari. Kuna wakati wa kuombea na kuna wakati wa wewe kuomba kwa ajili ya kuongeza nguvu yako. Wengi sana tunasahau hicho kitu. Tunaomba tu. Naombea kanisa, naombea ndoa, naombea kazi, naombea ndugu zangu, ndugu zangu waolewe, naombea baba yangu ni mgonjwa, naombea mama yangu ni mgonjwa. Unaombea wengine, unaombea wengine, lakini lini ulimwomba Mungu akujaze nguvu? Hiyo nguvu unaitoa wapi ya kuombea wengine wakati wewe huna nguvu ndani? Sio kama mnanielewa ninachokisema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wengi sana tunapigwa hapo. Sasa kadri unavyoomba kwa ajili ya watu wengine, nguvu yako inapungua. Upinzani, yani wewe ndio unafanyika kuwa mbuzi wa kafara wanasema Swahilini. Yaani unafanyika wewe ndio umejitoa sadaka. Unapambana tu kwa ajili ya wengine. Wakati unahitaji kuzama madhabahuni kumwambia Mungu, nimeombea sana wengine, hebu nijaze sana sasa nguvu na mimi. Ndio maana Yesu kuna wakati alikuwa anafundisha makutano, na kuna wakati alikuwa anawafundisha wanafunzi wake, kuna wakati alikuwa anaomba na kuombea watu wanapona, kuna wakati alikuwa anajitenga anaenda kuomba mwenyewe mlimani. Kama Yesu mwana wa Mungu alikuwaga anaomba yeye mwenyewe kuongeza nguvu, wewe Mnyakyusa, Msambaa, Mchaga, Msukuma, utakuwa nani wewe ndugu yangu? Una nguvu kiasi gani wewe? Yaani Yesu tu mwana wa Mungu aliye hai alikuwa anaenda kutafuta nguvu. Wewe Mchaga mwenzangu, tupungeane. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hilo jambo linapunguza nguvu yako ya kushinda. Ndio maana kanisani tunaweza tukawa tuna waombaji wengi, lakini waangalie maisha yao. Tuna waombaji kanisani, ukiita waombaji watakuja. Ukiita watu, jamani kuna semina maalum ni maombi tu, watakuja watu wengi, wataomba kwa mzigo, wataomba kwa mzigo, wataomba kwa mzigo, lakini wakiondoka hali zao ni ngumu. Kwa sababu wao wakati wanaomba adui anawapiga upande mwingine, kwa sababu ile nguvu ya kuyashinda maisha inapunguzwa ndani yao. Saa imefika Mungu atukumbuke na sisi waombaji. Hebu punga mkono wako namna hii, nyanyua mkono wako juu, sema Bwana Yesu, nimekusikia, nimeombea wengine, nimebeba mzigo wa wengine. Saa hii tu naomba unikumbuke na mimi. Sema saa hii tu naomba unikumbuke na mimi, nijaze nguvu zako niweze kushinda, maana umesema tunashinda na zaidi ya kushinda katika wewe ututiae nguvu. Jioni ya leo, Bwana Yesu, nijaze nguvu zako, nijaze nguvu zako katika jina la Yesu. Sema amen. Alafu mpigie Yesu makofi ya ushindi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni upinzani wa waombaji, ni upinzani wa watu ambao mmewekeza maisha yenu kwa ajili ya wengine. Kuna wakati tafuta namna ya kufanya, lakini pia kuna watu wanaokupiga vita. Kumbuka niko kwenye hicho kipengele cha upinzani wa kiroho uliopo kwa watu unaofanya nao kazi, au watu wa karibu yako, au wafanyabiashara wengine wenzako na watu wengine wa karibu yako.
Sasa tumeangalia hicho kipengele cha unaowaombea, lakini kuna wanaokupiga vita, lakini kuna wanaokuloga pia. Mwambie jirani yako unalogwa. Mshukuru Mungu tu hujafa. Yaani kulogwa, ndugu yangu, unalogwa sana sana tu. Kukuloga, wanakuloga vibaya mno. Sema Mungu anakupa neema. Kadri wanavyoendelea kukuloga, nguvu zinapambana. Nguvu yako ya kushinda na kuloga kwao. Nguvu yako ya kushinda na kuloga kwao. Ndio maana unajikuta yani nimechoka, nimechoka. Kilichokuchosha wewe sio maombi. Umepambana sana ndugu yangu. Umeomba sana na wao wameloga sana. Kwa network zimekutana katikati, ni kama charges zimekutana pa, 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 pa. Ukapigwa kidogo, ukatikisika. Na logo siku hiyo unaumwa jicho, si mara una UTI, mara sijui umeharisha siku moja, yani unapigwa kidogo, unatestiwa kidogo. Ni maana yake ni kwamba kuna mahali ulikaa ulilegea wakakugusa, lakini huo wanakuloga sana. Mshukuru Mungu tu wema wake umekuzunguka. Sasa kadri wanavyokuloga, moja ya madhara unayoyapata ni kupungua kwa nguvu yako ya kushinda. Ndio maana kuna kukata tamaa. Umenielewa watu wa Mungu? Nyanyua mkono wako juu, sema wachawi mliozoea kuniloga, wachawi washirikina mliopunguza nguvu yangu ya kushinda, saa hii ninawaamuru, achia maisha yangu kwa damu ya Yesu, achia maisha yangu. Sema kwa jina la Yesu, ninaamuru madhabahu zenu zipasuke. Sema pasuka, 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 pasuka kwa damu ya Yesu. Sema amen. Pigia Yesu makofi ya ushindi. Haleluya, haleluya. Mengine tunayamaliza humu humu katikati ya mahubiri, sawa? Yaani saa hizi huko chini wameanguka kwa sababu kuna nguvu za Mungu hapa katikati yetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Lakini pia kuna watu ambao wanaenda kwenye miungu mingine. Na watu ambao wanaenda kwenye miungu mingine, watu wako wa karibu alafu wanaenda kwenye miungu mingine. Watu wako wa karibu wanaenda kwenye miungu mingine. Kwa mfano, nilitoa jana mfano nikasema unafanya biashara kwenye jengo moja. Wewe una ofisi yako hapa na mwingine ana ofisi yake hapa, mwingine ana ofisi yake huku juu. Wewe unakuja kanisani kutoa kwako sadaka kwa mashaka, yani mpaka ubusiwe busiwe, mpaka utishiwe tishiwe kufa ndio utatoa sadaka, sawa eh? Lakini mwenzio ameshajiwekea utaratibu, lazima azindike ofisi yake, lazima akatoe sadaka kwenye miungu mingine. Wewe ndugu yangu, Ukristo wako ni wa Jumapili tu. Lazima utapungua nguvu kwa sababu mwenzio amewekeza kwenye miungu mingine. Bwana asifiwe. Nyanyua mkono wako juu, sema kwa damu ya Yesu, ninaenda kwenye hizo biashara, ninaenda kwenye ofisi, ninaenda mahali ninapoishi saa hii. Miungu iliyoweka nguvu zao kwenye hayo maeneo, saa hii kwa moto lao achia maisha yangu, kwa moto lao achia ofisi yangu. Sema achia kwa damu ya Yesu, achia, achia, achia kwa damu ya Yesu. Uchawi wowote, ushirikina wowote, manuizo, damu za wanyama, damu za wanyama, madhabahu za giza zinazozuia nguvu yangu saa hii, achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema amen. Alafu mpigie Yesu makofi ya ushindi tena. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa tuangalie kipengele kingine kinachozuia au kinachopunguza nguvu yako ya ndani ni ndoto. Andika. Andika baadhi ya ndoto. Baadhi ya ndoto zinazokuja au zinazoashiria, zinazokuja au zinazoashiria kuvuruga utendaji kazi wa nguvu ya kushinda. Baadhi ya ndoto zinazoashiria au zinazokuja kupunguza utendaji kazi wa nguvu yako ya kushinda. Haleluya. Nitazitaja kwa haraka haraka na nitakueleza nini kinatokea kwa haraka haraka. Sio somo lake, lakini Mungu akitupa neema wiki ijayo, kama tutajifunza juu ya malango ya kiroho, tutagusa mlango unaitwa mlango wa ndoto. Haleluya. Bwana asifiwe. Nisikilize sasa hapa nikuelezee kidogo kuhusu ndoto. Hebu sema ndoto. Sema kwa sauti, ndoto. Ndoto ni mlango wa kiroho. Ndoto ni mlango wa kiroho. Kazi kubwa ya ndoto ni kuonyesha picha iliyoko rohoni. Lakini pia kazi kubwa ya ndoto ni kukufikisha rohoni. Narudia tena, ndoto ni mlango wa kiroho. Ndoto ni mlango wa kiroho. Kazi kubwa ya ndoto ni kuonyesha yaliyoko rohoni. Lakini pia kazi nyingine ya ndoto ni kufikia au kuyafikia yaliyoko rohoni. Sasa tunapozungumza juu ya nguvu ya kushinda, nguvu ya kushinda ni kitu kilichoko rohoni. Nguvu ya kushinda ni kitu kilichoko rohoni, hakiko mwilini. Ni uwezo wa kiroho unaomsaidia mtu kushinda. Na kushinda kwetu kunaanzia rohoni kwenda mwilini. Kushinda kwetu hakuanzii mwilini kuja rohoni. Kushinda kwetu hakuko mwilini. Kushinda kwetu kunaanzia rohoni kwenda wapi? Mwilini. Unahitaji kuwa na nguvu kiroho uweze kushinda biashara kimwili. Unahitaji kuwa na nguvu kiroho uweze kushinda kwenye ushindani wa kazi kimwili. Unahitaji nguvu ya kiroho uweze kuwa na ushindani au kushinda kuuza, kushinda kujenga, kushinda. Ushindani wote ulioko duniani katika mwili unategemeana sana na nguvu iliyoko rohoni. Na hiyo nguvu iliyoko rohoni inaitwa nguvu ya kushinda. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mlango wa ndoto, Mungu ndiye ambaye aliweka mlango wa ndoto. Na hata siku moja, kwa sababu unaota ndoto mbaya, usiseme kwamba ndoto ni kitu kibaya. Ndoto mbaya zipo, ndoto mbaya zipo, lakini ndoto mbaya zipo na ndoto za kutoka kwa shetani zipo. Lakini mlango wa ndoto ni mlango ambao Mungu aliutengeneza, sema shetani anautumia anavyojua yeye. Bwana asifiwe. Sasa hapa kuna baadhi ya ndoto ambazo watu huwa wanaota na hawaelewi maana yake nini. Lakini moja ya sababu ya hizo ndoto ni kuingiliwa kwa nguvu yako ya kushinda. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa mfano, kuna watu ambao mnaota ndoto unakimbizwa, na unapokimbizwa unajiona kama unakaribia kukamatwa. Unakimbia, alafu anayekukimbiza yuko huko nyuma au ni kitu kibaya, alafu unajiona kama anakukaribia na unasema oh, oh. Ukiamka usingizini, oh, oh, oh. Unaanza kukemea. Hivi kwa mfano ukikemea pale huwa unakemeaga nini yani? Bwana asifiwe. Maana watu wanaamka afu wanasema nikakemea, nikakemea. Ulikuwa unakemea nini kwa mfano? Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananielewa ninachokisema hapa? Okay, ngoja niulize swali. Wangapi wamewahi kuota ndoto za namna hiyo? Nyosha mkono juu kabisa. Ah, umeona mchungaji? Wako wengi. Na kwenye redio wengine wamenyosha mkono kwenye redio na kwenye YouTube. Hiyo ndoto ni nguvu. Maisha ni hatua.
ni safari. Maisha ni kutembea. Na katika ulimwengu tulionao sasa, maisha hayatembei, yanakimbia. Spidi imebadilika katika ulimwengu wa roho. Nilikuambia ndio maana sisi tulitakiwa kuwa awamu ya 5 Tanzania, saa hizi ni awamu ya 6. Maana yake maisha yanakimbia. Dunia inabadilika kwa spidi. Hata mataifa ambayo hayajabadilisha awamu, angalia maisha yao jinsi yalivyo ya spidi. Kwa hiyo biashara yako lazima iende spidi, kazi, huduma, kila kitu lazima kiende spidi. Ndio maana Mungu alinipa neema nikajua hili jambo. Nagombana na watu sana naofanya nao kazi karibu. Nagombana nao kwa sababu hawanielewi, maana wao bado wanafanya kazi kwa mazoea, bado wanafanya kazi kama juzi, kama jana, wakati maisha yamebadilika. Si kama mnanielewa ninachokisema? Sasa unisikilize, hizo ndoto unajaribu kuonyeshwa wewe nguvu yako ya kushinda imeliwa. Na kwa sababu hiyo kuwa makini, kwa sababu anytime adui anaweza akakupiga. Hiyo ndoto iko kwenye kile kitabu tulichokisoma cha Luka 11 kile. Mwenye nguvu zaidi anakaribia kukukamata. Mwenye nguvu zaidi anayakaribia maisha yako. Kama ni kwenye biashara, kama ni kwenye uchumi, kwenye jambo lolote, mwenye nguvu zaidi yuko karibu na wewe. Na kwa sababu hiyo ni tahadhari unapewa, ongeza nguvu zako. Ndio maana tuko hapa kuongeza nguvu. Si mmejiona mlivyo wengi mnaoota hizo ndoto? Ni ishara zimepukutishwa. Sasa hiyo ni picha, hiyo ni ndoto inayoleta picha ya kilichoko rohoni. Sasa kuna ndoto, kumbuka nimekueleza tafsiri ya ndoto, nimekuambia ni mlango unaokuonyesha yaliyoko rohoni, lakini nimekuambia ni mlango ambao unaruhusu kuingia rohoni au kuingiza kitu rohoni. Hiyo ndoto niliyoitaja ya kukimbia au kukimbizwa na unaona ufiki, unakaribia kukamatwa, hiyo ni picha unaonyeshwa kilichoko katika roho. Lakini kuna ndoto ambazo moja kwa moja zinakwenda kupunguza nguvu yako ya kiroho. Ndoto nyingine ni ndoto ya uzinifu. Ndoto za uzinifu. Unaota unalala na mwanamke, unaota unalala na mwanaume. Na wengine adui anakuja kwa picha mbaya. Wako watu ambao unaota unazini na mtu wa heshima sana au mtu wako wa karibu. Wako watu wanaota ndoto mtu analala na baba yake au na mama yake au na mtumishi wa kanisani. Au mwingine unaota ndoto unalala na mume wako au na mke wako, lakini ni ndoto. Sasa hizo ndoto madhara yake yanaanzia pale tu ukiamka baada ya hiyo ndoto. Yaani pale ukiamka tu, angalia fedheha unayoisikia moyoni. Mmenielewa? Mbona mnaniangalia kama hamjawahi kuota hizo ndoto? Hebu ngoja kwanza nisogee hapo. Ngoja niwaangalie vizuri. Mbona mnaniangalia kama hamjawahi kuota hizo ndoto? Wangapi wamewahi kuota hizo ndoto? Sema ukweli kanisani, nyosha mkono. Usiwe muongo, uwe mwaminifu mpaka kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Nyosha mkono. Si mpo, kumbe mpo. Sasa mbona mlikuwa mnaniangalia kama ni mimi peke yangu? Hebu tupungiane. Hizo ndoto, na unaposikia swala la ndoto linazungumzwa, usijiondoe kana kwamba wewe hujawahi kuota. Na kuambia unaweza ukawa hujawahi kuota tukazungumza sasa hivi ukaenda kuota leo usiku, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaamuaga aote nini. Mmenielewa ninachokisema? Kwa hiyo you have to, lazima uifanyie kazi. Ndoto za uzinifu, moja ya kazi yake ni kuvuruga akili ya mtu. Azinie na mwanamke hana akili kabisa. Moja ya kazi kubwa ni kuvuruga akili, na akili ni nguvu ya kiroho inayompa mtu kushinda. Ndio maana tunasema huyu mtu ana akili sana. Haimaanishi kwamba sisi ni wajinga. Huyu mtu amekuwa na uwezo wa kushinda kwenye hili jambo, ndio maana tunasema ana akili. Kwa moja ya kitu ambacho kinavurugwa kwenye hizo ndoto ni kuvuruga akili. Lakini kingine ni kuingilia mfumo wako wa kuzaa. Mfumo wako wa kuzaa kibiolojia na kiroho. Mfumo wa kuzaa kibiolojia na kiroho. Kwa sababu kama ni tendo la mwilini, linakujaje wakati ukiwa katika hali ya roho?
Linakujaje ukiwa katika hali ya roho wakati ni tendo la mwilini? Kulala na mwanamke, kulala na mwanaume ni tendo la mwilini. Kwa nini linakuja rohoni? Yaani kwa nini linakuja wakati umelala? Mkilifanya mwilini kuna matokeo yake. Kuna magonjwa, kuna kubeba mimba, kuna fedhea na vitu kama hivyo. Ukilifanya rohoni pia yapo magonjwa yanaitwa mafibroids na mauvimbe ya tumbo yanatokana na zinaa katika roho kwa njia ya ndoto. Ndio maana wengi hawaponi, na wengi wakifanyiwa operation leo baada ya muda wanarudia tena, wanasema imeota tena. Wako watu wana operation 3, 4, 6 za uvimbe, fibroids. Wengine wanaambiwa kwenye mfumo wako sijui mayai yamefanya nini. Kama ni wanaume wanaanza kupata shida ya sperms, ile counting, low counts. Wanaume wengine wanaanza kukosa hamu ya tendo la ndoa kama ameoa au ameolewa. Katika ulimwengu wa roho hizo ndoto zinavuruga nguvu yako ya kushinda. Kama una interview kesho, kama una biashara, unatenda, una kikao kesho ambacho kinakuhitaji ushinde, hiyo ndoto ikija leo, usipoomba kesho hushindi. Wangapi wameelewa? Nakupa tu mifano ya ndoto ambazo zinaenda moja kwa moja kuvuruga nguvu yako ya kushinda. Sasa kama umekuwa ukiota hiyo ndoto mara kwa mara, hujaifanyia kazi, bado haijaisha na haijaondoka ndani yako, unajua uko kwenye hali ya hatari sana. And you have to pray. Najua wako watu wanasikiliza kwenye redio na wanaota hizo ndoto. Ndio maana tuko hapo kwa ajili ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Mmenielewa watu wa Mungu? Hello. Ndoto nyingine, mfano mwingine wa ndoto zinazovuruga uwezo wako au nguvu yako ya kushinda ni ndoto unazoota umekufa au kuna watu ambao walishawahi kufa alafu unaota huko kwenye msiba tena. Yaani mtu alishakufa alafu unalala usiku unaota huyo mtu amekufa, na unaamka asubuhi unajiuliza, huyo si alishakufa, mbona namuona tena amekufa? Ile kibibilia inaitwa mauti ya pili. Kuna kitu kinakufa, ni ushindani uliopo kati ya uwezo wako Mungu aliyokuwekea ndani na maisha yako ya kawaida. Ndoto zinazohusu misiba, au wewe umekufa, au unajiona umeingia kwenye shimo. Kwanza wewe ni wewe, umelala, unajiona uko kwenye shimo, unajiona uko kwenye shimo au unajiona umekufa. Inakuwaje? Yani how? Kwa nini mimi nijione? Mimi si niko hapa, nikimwona mtu mwingine huko kama mimi nilivyovaa hivi sintakimbia? Eh? Kwa nini namuona kwenye ndoto? Maana yake haujioni wewe, ila unaiona nguvu iliyoko ndani yako. Hello. Bwana asifiwe. Na kazi, kinachofanya hiyo kazi ni nafsi yako. Nimefundisha sana somo la nafsi mpaka niliandika kitabu cha nafsi. Lina maana kubwa sana, fuatilia kuhusu nafsi. Kwa mfano, wewe unaota ndoto huko kijijini kwenu wakati wewe uko Mwanza. Unajionaje huko Machame, huko unajionaje huko Mwika wakati wewe uko Mwanza leo? Hiyo ni picha kwamba nafsi yako imepata uwezo wa kukuacha na kwenda mahali ambako wewe haupo. Sasa inaenda kuchukua nini, inaleta nini? Lakini najaribu kukuonyesha hizo ndoto zinazohusu misiba na wewe kufa au kuingia kwenye shimo. Ni pamoja na ndoto nyingine, ndoto za kujiona umefanya mtihani umefeli. Si ni nguvu? Umefanya mtihani umefeli, au unajiona unaenda kwenye mtihani lakini hufiki, au mtihani umekaribia ila unajiona hujajiandaa. Sijui kama mnanielewa. Yaani unajiona hujajiandaa kabisa. Unasema nitafanyaje huu mtihani? Mbona sijasoma? Unaanza kutafuta madaftari labda, au unaingia kwenye chumba cha mtihani alafu uelewi swali lolote, Au ghafla wengine ndoto zinakuja vipande, anajiona tu ni matokeo ya mtihani, lakini ya kufeli sio kufaulu. Lazima tuombe mpaka uone hiyo ndoto imebadilika, umejiona umefaulu. Yaani kushughulika na hiyo ndoto mpaka uone siku umeota umefaulu, ujue kwenye ulimwengu wa roho wewe uko sawa. Wangapi wanaelewa elewa hapa? Naelewa ninachokisema eh? Aina nyingine ya ndoto, nilikuwa namuuliza Mungu ni ndoto zipi ambazo zinahusiana na haya mambo. Kwa hiyo niliziandika baadhi. Bwana Yesu asifiwe. Ndoto nyingine Mungu akaniambia ndoto za kuwa uchi. Kuwa uchi, kujiona na damu, au unajiona uko chooni kuna maji machafu, au unajiona na madamu, au unajiona uko uchi naked, au unajiona umeingia kwenye choo kichafu, huwezi kabisa. Hayo mandoto direct yanakwenda kuvuruga nguvu, kwa sababu damu ya mtu ni nguvu ya mtu pia. Ndani ya damu kuna nafsi, ndani ya damu kuna roho, ndani ya damu kuna oksijeni, kwa maana ya hewa inayokusaidia kuishi. Kwa kuna nguvu ndani ya damu. Unapojiona hauna vazi, uko uchi, vazi limebeba neema, vazi limebeba roho, vazi limebeba nafasi. Unisikilize, pale kwenye bustani ya Eden walipovuliwa, walipofanya ile dhambi ya uasi, wakaacha maelekezo ya Mungu, wakaenda kwenye maelekezo ya shetani kwa picha ya nyoka. Walijiona wako uchi. Si mnakumbuka eh? Walijiona wako nini? Uchi. Na Mungu swali kubwa ni kwamba, je, mmekula nyinyi lile tunda? Kwa sababu Mungu alijua wakila siku moja mauti itaingia kwao. Hawakufa. Biblia inasema kila mtakufa. Lakini walipokula hawakufa. Ila nini kilitokea kwao? Kuna vitu vilikufa. Moja ya kitu kilichokufa kwao ni nguvu ya kushinda maisha ilikufa ndani yao. Na acha nikwambie sasa leo ufunuo huu kuhusu bustani ya Eden. Kwa nini Mungu aliwafukuza Adam na Hawa kwenye bustani ya Eden? Si aliwachukua, aliwakuta wamekosea, wamejificha, akawachukua, akawavalisha mavazi. Si mnakumbuka eh? Akawashonea mavazi. Mungu ndio fundi cherehani wa kwanza. Akawashonea nini? Mavazi. Akawastiri kwa lugha nyingine. Akawafanya kuwa wanaofaa tena. Akawapa adhabu. Haitoshi. Kwa nini Mungu alilazimika kuwatoa kwenye bustani ya Eden? Na swali la bi yake kwenye hilo, kwa nini kwenye bustani ya Eden nyoka alibaki lakini Eva na Hawa walifukuzwa? Mbona nyoka naye alikosea, kwa nini na yeye asifukuzwe? Wangapi wameelewa haya maswali kwanza? Tupungiane walioelewa. Kama hujaelewa usinyoshe mkono. Wangapi wameelewa haya maswali? Narudia tena, kuna wawili watatu hawajaelewa. Wao wanasubiri mpaka nisimame hapa ndio waelewe. Haya, nasimama uelewe. Swali, Adam na Hawa walikula tunda kwenye bustani, si ndio? Na walikatazwa kula, si ndio? Tunaenda pamoja mpaka hapo. Na moja ya adhabu walioipata ni kufukuzwa, wakaambiwa waondoke kwenye bustani ya Eden. Na Mungu akaweka makerubi mashariki ya Eden, akawaweka ili kuzuia kwamba hawa jamaa wasije wakarudi tena. Sawa, huku ndani walifukuzwa. Swali A, kwa nini kwanza walifukuzwa na nyoka akabaki kule ndani, wakati nyoka ndio wa kwanza? Na kwenye hii kesi wale wanasheria mnaelewa, kwenye kesi hapa kuna watuhumiwa watatu. Kuna mtuhumiwa nyoka, kuna mtuhumiwa Eva na kuna mtuhumiwa Adam. Na kila mmoja alipewa adhabu yake yeye peke yake. Adam, Eva aliambiwa kuwa ulimsikiliza, akapewa mashtaka, akajaziwa mashtaka yake. I say hii mic inawafanya watu kwenye redio watakuwa watusikii vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Mshtakiwa nyoka naye mshtakiwa nyoka ndio balaa zaidi. Mshtakiwa nyoka akapewa adhabu yake, akaambiwa kwa sababu aliwadanganya.
Na Adam akapewa adhabu yake, akapewa kwa sababu ulimsikiliza. Huyu alikula, huyu alidanganya, huyu alisikiliza. Ni makosa matatu tofauti. Swali linakuja, kwa nini Adam na Hawa walifukuzwa? A, B, B yake. A nimesema kwa nini walifukuzwa alafu nyoka alafu B yake kwa nini aliwafukuza? Si aliwashonea mavazi, si angewasamehe tu yaishe? Na Mungu anatusisitiza kusamehe kila siku. Angewasamehe watu wawili tu afu ingeishia hapo, si ndio? Yaani angewasamehe tu watu wawili, saa hizi tungekuwa tuteseki. Jibu ni hili. I say, hauna mic nyingine bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Bwana asifiwe. Haleluya. Hiyo sasa itasikika vizuri. Haleluya. Kwenye redio tuko sawa? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Sasa twende taratibu hapa, mnisikilize vizuri. Tunajibu haya maswali. Kilichomfanya Mungu akawaondoa Adam na Hewa na Eva kwenye bustani ya Eden ni kwa sababu uwezo wao au nguvu yao ya kuwasaidia kuyamudu maisha kwenye bustani ya Eden ilishaondoka. Kwa hiyo hawawezi kuishi tena kwenye Eden. Mmenielewa? Ukifanya kosa jeshini au tufanye, ukikosea jeshini ukapigwa risasi pa pa pa, ukapata kilema fulani. Kuna maeneo ukipata kilema wanakupenda na jeshi litakuhudumia, lakini huwezi kuwa mwanajeshi tena. Adam na Hawa, ile nguvu na uwezo uliokuwa ndani yao haukuwatosha tena kuishi kwenye bustani ya Edeni, wakalazimika kuishi nje ya bustani ya Edeni. Kwa kuna watu mnajiona mko uchi kwenye ndoto, mnajaribu kuonyeshwa kwamba sikiliza, uwezo wako na nguvu yako ya kushinda kwenye hilo eneo haiwezi tena. Inabidi uombe mpaka ujione unavaa nguo. Halo, Bwana asifiwe. Ukijiona uko uchi ofisini, maana yake nguvu yako ya kuishi kwenye hiyo ofisi imeisha. Ukijiona uko uchi kwenye familia, basi nguvu yako ya hapo mahali imeisha. Uombe mpaka urudi kwenye nguvu yako. Bwana Yesu asifiwe. Mko tayari kuomba? Haleluya. Sasa kesho tunaomba awamu ya tatu ya maombi haya. Na kazi kubwa ya kesho tunapita kwenye hatua ya kwanza mpaka ya mwisho, namna ya kuomba, ili nikuachie pia hata siku nyingine ukikaa mwenyewe ukaona haya mandoto au ukaona vitu vya staili hii, unajua namna ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Haya, mpigie Yesu makofi kwa kufundisha. Umemgomea eh? Naomba tupate nafasi ya kuomba. Simama mahali ulipo. Tunataka tuingie kuomba hapa. Neema ya Mungu iko katikati yetu kwa ajili ya kutusaidia. Jina lako lina nguvu, Yesu. Jina lako lina nguvu. Jina lako lina nguvu. Jina lako lina nguvu, Yesu. Oh, jina lako lina nguvu. Jina lako lina nguvu. Jina lako lina nguvu, Yesu. Sema jina lako, jina lako lina nguvu. Oh, oh, lako lina nguvu, Yesu.
Jina lako lina nguvu. Yes. Sema neno lako, neno lako lina nguvu, neno lako lina nguvu, neno lako lina nguvu. Yesu, neno lako lina nguvu, neno lako lina nguvu. Yesu, sema jina lako, jina lako lina nguvu. Oh, oh, jina lako lina nguvu. Yesu, oh, jina lako, oh, oh, jina lako lina nguvu. Yesu. Weka mkono wako kwenye kifua chako, funika macho yako kwa Bwana. Wapendwa, haya ni maombi ya kufunguliwa, na maombi ya kufunguliwa yanakuhitaji sana uwe tayari, na yanahitaji sana moyo wako na nafsi yako vimtazame Mungu kuliko kuangalia kitu kingine chochote. Kwa hiyo hakikisha unafuata maelekezo ya madhabahuni. Nikikwambia weka mkono kifuani mwako, usinishangae na kuniangalia kwanza. Nikikwambia sema hivi, usishangae, sema, maanisha, na utapokea cha Mungu. Hapa kila mtu atafunguliwa kutokana na imani yako, kutokana na utayari wako. Ukiwa tayari, neema ya Mungu ipo kwa ajili ya kukusaidia. Hata wewe ambaye unatusikiliza kwenye redio, neema ya Mungu pia ipo kwa ajili ya kukusaidia. Tumeongea vitu vingi hapa, lakini tunachotafuta, tunachopambania ni nguvu yetu ya kushinda. Kwa nini tunaambiwa tunashinda na zaidi ya kushinda, lakini mbona bado tunashindwa? Mbona mambo yanakuwa magumu bado? Mbona bado hatuna uwezo wa kuovercome? Mbona shida bado ipo? Acha Mungu atutetee, atufungue ndani yetu. Weka mkono kifuani mwako, funika tu macho yako kwa Bwana. Kushika hicho kifua ni ishara ya kumwambia Mungu, nataka nguvu, nataka kifua, nataka nguvu ya kushinda. Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, asante kwa neema yako, asante kwa upendo wako. Sema kwa kumaanisha, Bwana Yesu, asante kwa neema yako, asante kwa upendo wako, asante kwa huruma yako, asante kwa nguvu zako, asante kwa neema ya wokovu, asante kwa neema ya kufunguliwa katika jina la Yesu. Baba wa rehema, jioni hii ya leo mbele ya uso wako ninaomba toba, naomba rehema yako juu ya jambo lolote ambalo nimelifanya kwa mawazo yangu, kwa maneno yangu, kwa matendo yangu. Bwana Yesu, naomba unisamehe, naomba unirehemu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninaomba rehema yako, ninaomba toba kwako. Yesu nirehemu, Yesu nisamehe, Yesu nihurumie kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Funika tu macho yako. Wako watu ambao mmeota hayo mandoto na saizi yale maroho yaona yametoa macho, yametoa macho hivi, yanaangalia nini kitafuata. Sisi tuna nguvu katika damu ya Yesu. Sema Bwana Yesu, naachilia sasa nguvu ya damu yako. Sema damu ya Yesu ninaipeleka kwenye huo mlango wa ndoto, napeleka damu ya Yesu kwenye huo mlango wa ndoto, napeleka damu ya Yesu. Hata kama niliwahi kuota nimesahau, lakini hiyo ndoto imesababisha madhara ndani yangu. Saa hii naachilia damu ya Yesu Kwenye hayo madhara, damu ya Yesu kwenye hayo madhara, damu ya Yesu kwenye hayo madhara, damu ya Yesu. Ndio. Yes. Ndio. Weka tu mkono kwenye kifua, mwingine nyanyua juu, funika macho yako. Sema Bwana Yesu. Ndio. Sema Bwana Yesu, asante kwa damu yako. Asante kwa damu yako. Asante kwa damu yako. Saa hii naipeleka damu yako mahali popote kwenye zuio. Sema kwenye zuio. Saa hii napeleka damu ya Yesu. Saa hii damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Usiachie kifua chako. Yes Lord. Ndio Bwana, ndio, ndio, ndio. Kuna nguvu ya neema ya uponyaji katika damu yako Yesu. Kuna ukombozi katika damu yako Yesu. Rehemu e Bwana kwa ajili ya watu hawa. Mungu wa rehema, naomba uwasaidie. Wamekuja jioni ya leo, wamekufuata wewe, wamepita kwenye mazingira magumu, wengine wameota ndoto, zile ndoto ambazo wanakimbizwa, wanapatikana hawapatikani. Wengine wameota ndoto za uzinifu, wengine wameota ndoto za kula na kulishwa, wengine wameota ndoto za kwenye makaburi, wengine wameota ndoto zilizoharibu maisha yao. Yesu, ninakusihi wahurumie jioni ya leo, maana wewe ukiwahurumia watasema Yesu ametukomboa. Usikubali Mungu wa rehema sifa ziende kwa wanadamu wengine, acha sifa ije kwako. Mungu wa rehema na neema, ingilia kati hali zao, ingilia kati kiroho chao, katika damu ya Yesu. Sema Bwana Yesu, asante kwa damu yako. Sasa nataka tuiite damu ya Yesu mara saba. Nitasema moja, utaita kwa sauti damu ya Yesu. Nitasema tena mbili, utaita damu ya Yesu kwa sauti yako yote. Yaani unavyoita kwa sauti yote, maana yake unairuhusu hiyo damu ya Yesu iende kule rohoni, iende kwenye nafsi yako kule kabisa, kwenye yale maroho, iende kwenye zile ndoto hata kama ziliotwa miaka 10 iliyopita. Ukiita kwa sauti, ita kwa nguvu zako zote. Kuna kitu kitatokea tukifika ile awamu ya 7. Hata tukiwa hapo katikati kuna kitu kitatokea. Nikisema moja, utaita kwa sauti damu ya Yesu kwa nguvu. Tutasema tena mbili, damu ya Yesu. Tutaenda mpaka ile ya 3, damu ya Yesu. Mpaka ile ya 7 utaita damu ya Yesu kwa mfululizo tukifika kwenye ile ya 7, na utaona kitu ambacho Mungu atakufanyia jioni hii ya leo. Sema Bwana Yesu, ninakushukuru, asante kwa damu yako. Saa imefika, kwa imani ninaitazama damu yako saa hii. E Bwana, ninapoita damu yako, nia yangu damu yako iende maeneo yote niliyopata mateso, iende kwenye nafsi yangu, kwenye madhara yote ya ndoto, iende kwenye roho za mizimu, za kichawi na giza. Ndio maana sasa kwa nguvu zangu nitaiita hiyo damu yako. Jiandae, jiandae kabisa. Nikisema moja, utaita kwa nguvu damu ya Yesu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Damu ya Yesu ndio. Endelea, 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 ndio, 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 ndio. Inapita, inapita, ndio. Inapita, inapita, ndio. Inapita, inapita, ndio. Inaenda, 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 ndio. Hiyo damu ya Yesu inaenda, hiyo damu ya Yesu inaenda, hiyo damu ya Yesu inaenda, ndio, ndio, inaenda, inaenda. Wengine wanasikia kutapika, wengine wanasikia kutapika, ndio. Inaenda, inaenda, ndio. Endelea, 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 ndio. Wale wanaosikia kutapika, ndio, sogea hapa mbele, ndio. Sogea hapa mbele ukisikia kutapika, sogea hapa mbele, ndio. Wale wanaosikia kutapika, ndio, inapita, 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 ndio.
Inapita, inapita, ndio. Inapita, inapita, ndio. Inapita, inapita, ndio. Inapita, ndio. Hiyo damu ya rehema, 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 hiyo damu ya Yesu, ndio. Unayesikia kutapika, unayesikia hali ya tofauti, sogea hapa mbele, sogea hapa mbele, sogea hapa mbele. Ndio, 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 ndio. Uponyaji unapita, uponyaji unapita, uponyaji unapita, uponyaji unapita, uponyaji wa nguvu yako, uponyaji wa nafsi yako, uponyaji wa nguvu yako unapita, ndio. Sikia, kuna watu mmeanza kupata shida huko, sogea hapa mbele mwenyewe. Sogea hapa mbele kabla hatujaja kukuchukua huko. Sogea hapa mbele mwenyewe. Kuna watu mmeshaanza kusikia huko ndani kama vitu vinataka kutoka, wengine wameanza kusikia nguvu zinakuishia. Sogea hapa haraka. Sogea hapa mbele haraka haraka. Usisubiri tuje huko. Sogea hapa upate msaada. Haraka. Haraka, inama tu hapo, inama tu hapo vitoke. Inama tu hapo vitoke, ndio. Inama hapo vitoke. Usizuie, weka mkono wako, inama, vitoke. Hakikisha vinatoka, hakikisha vinakuachia. Hakikisha vinakuachia saa hii. Hakikisha vinakuachia saa hii, ndio. Ndio, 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 ndio. Utazuia na kitambaa mpaka lini? Usizuie hiyo hali. Sogea hapa mbele, harakisha. Sogea hapa mbele, harakisha, usizuie hiyo hali. Ukizuia maana yake umempa shetani credit, umemruhusu. Umemruhusu adui mwenyewe. Usizuie. Kama umepata shida, sogea hapa mbele. Tunarudia tena. Tunarudia tena. Nikisema moja, utaita damu ya Yesu kwa nguvu. Ukikanyaga tu hapo unaanza kufunguliwa. Na wewe ulioko kwenye redio pia, nguvu ya Mungu ile ile inayotuhudumia hapa inakuhudumia na wewe. Jamani, sikuita hapa mtu mbele kumbandika mikono. Msisimame kusubiria kubandikwa mikono. Tuko kwenye kufunguliwa. Simeona wenzenu wanafunguliwa. Usisimame kumsubiria mtu akubandike mkono. Hakuna atakaye kugusa. Weka mkono kifuani. Sema, Bwana Yesu, ile damu yako saa hii ninairuhusu iende kwenye milango ya zile ndoto nilizowahi kuota. Ndoto zote, ndoto zote zinazoashiria kushindwa, ndoto zote zinazoashiria kuingiliwa, kuingiliwa, sema kuingiliwa, kuingiliwa, zile ndoto saa hii ninapoita damu ya Yesu, ninaamuru hiyo damu iende kwenye hizo ndoto. Na hesabu moja utaita kwa sauti damu ya Yesu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, ya 7. Endelea kuita, endelea kuita, ndio. Endelea, endelea, ndio. Haya, vinaachia, vinaachia, ndio. Vinaachia, vinaachia, ndio. Vinaachia, vinaachia, ndio. Vinaachia, vinaachia, ndio. Endelea, endelea. Njoo huku mbele, usibaki huko nyuma. Usibaki huko nyuma, njoo hapa, ndio. Haya, ile damu, ile damu, ndio. Ile damu ya Yesu, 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 ndio. Inapita, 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 inaenda. Walioota ndoto za uzinifu, walioota ndoto za uzinifu, walioota ndoto za uzinifu, ndio. Walioota ndoto za kushindwa, walioota ndoto za kwenye makaburi, walioota ndoto za kwenye makaburi, ndoto za kila aina, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita. Acha damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite. Wengine mmeota mko kwenye maji, kwenye maji, kwenye maji, kwenye maji, kwenye maji, kwenye vyoo, kwenye vyoo, kwenye vyoo, ndio, kwenye vyoo, ndio, kwenye vyoo, ndio, kwenye vyoo, ndio. Kuna mlioota mko kwenye vyoo vichafu, wengine mmeota mna damu, wengine mmeota mko uchi. Damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita. Endelea kung'ang'ania, ng'ang'ania hiyo damu ndio, ng'ang'ania hiyo damu ndio, ng'ang'ania hiyo damu ndio, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu ndio.
Ndio, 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 endelea kuita damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Hiyo damu ya Yesu iliyo na uhai, damu ya Yesu, damu ya Yesu, endelea kuita. Wewe ite damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Wenye hizo ndoto ulizokuwa unaota, hizo ndoto za chakula, hizo ndoto za makaburini, tunaita damu ya Yesu, ndio vinaondoka kwa damu ya Yesu, vinayeyuka vyote. Malisho yoyote uliyokula kwa njia ya ndoto, damu ya Yesu, damu ya Yesu, hiyo damu ya msalaba, ita damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu mara saba kwenye hilo tumbo, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Hiyo damu ya Yesu ikafute kila ndoto mbaya, hizo ndoto ulizoota umechafuka, hizo ndoto zote za uchafu zinaondoka, hizo ndoto za makaburini, hizo ndoto ulizoota kwenye mashimo, damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu iliyojaa uhai, damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ipite. Operation ya damu ya Yesu. Endelea kuita hiyo operation ya damu ya Yesu, damu ya Yesu dhidi ya hizo ndoto chafu, hizo ndoto chafu ndio zinaondoka kwa damu ya Yesu. Chochote, madhara yoyote yaliyopita kwenye mwili wako, kwenye afya yako, kwa njia ya hizo ndoto, damu ya Yesu inaondoa hayo maradhi. Damu ya Yesu inaondoa kila dhara lolote, matokeo yoyote mabaya yaliyopita kwa njia ya ndoto. Tunaita damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya msalaba, damu inayonena mema, hiyo damu iliyojaa uhai ikapenye, ikapenye. Damu ya Yesu ikaondoe mpaka huo uvimbe. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu mara saba, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Hayo mafuriko ya damu ya Yesu, mafuriko ya damu ya Yesu ndiyo vinaondoka vyote walivyowalisha, vyote walivyolishwa, vyote ulivyolishwa vinaondoka, vinayeyuka, vinayeyuka. Ndio wanaojisikia kutapika, pita hapa mbele, pita hapa mbele, ndio, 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 vinaondoka, vinaondoka. Hilo tetemeko kwenye hilo tumbo, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita mpaka kwenye tumbo la uzazi. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Hey, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu mara saba, damu ya Yesu mara saba kwenye tumbo la uzazi, damu ya Yesu. Wenye viuno, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Wenye lango hilo, damu ya Yesu, damu ya Yesu inapita kwenye lango la ndoto, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Hey, damu ya Yesu, damu ya Yesu, hiyo damu ya msalaba, damu inayonena mema. Rapapapapa rekete ya mandorobosata rekete ya mandorobobobobobobobo. Endelea kuita damu ya Yesu, waita damu ya Yesu. Operation imeingia hapa, hiyo operation ya damu ya Yesu, hiyo operation ya damu ya Yesu. Damu ya Yesu inafanya operation kwenye hilo tumbo. Chochote ulichokula kwa njia ya ndoto, chochote kilichofanyika kwenye mwili wako, hizo ndoto za uasherati, ndoto ya uzinzi na uasherati iliyopita kwa njia hiyo, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inafuta chochote kilichoingia kwa njia ya ndoto hizo, kwa njia ya ndoto chafu. Damu ya Yesu inakusafisha. Hiyo damu inayonena mema inapita wenye hilo tumbo la uzazi. Damu ya Yesu. Hey, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu mara saba. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Ita damu ya Yesu. Iko damu inapita kwenye hayo matumbo, vyote walivyolishwa mpaka huko nyuma. Endelea kuita damu ya Yesu. Damu ya Yesu ikayeyushe chochote ulicholishwa kwa njia ya ndoto. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inakata hizo ndoto za uasherati na uzinzi. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inapita. Yes, damu ya Yesu ikufunike, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Na wewe ambaye umeota ndoto ukiwa uchi, damu ya Yesu ikufunike, damu ya Yesu, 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 damu ya msalaba. Endelea kuita hiyo damu ya Yesu inaondoa hiyo nguvu ya adui, inaondoka hiyo nguvu ya mizimu, inaondoka hiyo nguvu ya adui, inaondoka hiyo nguvu ya adui, inaondoka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hizo ndoto ulizokuwa ukiota huko nyumbani kwenu, kule ambako ni asili ya kuzaliwa kwako, damu ya Yesu, hiyo sadaka ya damu ya Yesu inafanya operesheni, inafanya operesheni, inafanya operesheni. Linapita tetemeko la damu ya Yesu, linapita tetemeko la damu ya Yesu, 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 tetemeko la damu ya Yesu. Hey, ita damu ya Yesu, ita damu ya Yesu. Usiachie mkono wako wenye kifua, ndio usiachie, usiachie. Iko operation, iko operation moja inafanyika hapa, iko operation moja inafanyika hapa, iko operation moja inafanyika. Ndio wanarushwa, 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 hey! Wanarushwa, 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 wanarushwa. Ndio wametikiswa, wametikiswa, wametikiswa sasa, wametikiswa sasa, wametikiswa sasa, wametikiswa sasa. Hey! Wametikiswa, wametikiswa. Hayo majeshi ya Bwana yanapita na damu ya Yesu. Majeshi ya Bwana yanapita na damu ya Yesu. Wametikiswa hao, wanapiga kelele, wanapiga kelele, wanapiga kelele, wanapiga kelele. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Yakata yapa ropopopopopopo ropopopopopo. Weka mkono wako kwenye kifua, usiondoe mkono wako. Weite damu ya Yesu. Ni saa ya operation. Iko damu ya Yesu hapa kwa ajili ya kukusaidia. Iko damu ya Yesu hapa, imeenea humu ndani. Ni mafuriko tu, ni mafuriko ya damu ya Yesu. Humu ndani yamejaa mafuriko ya damu ya Yesu, hakuna kingine. Hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu inagusa hilo tumbo, inagusa hicho kifua. Hiyo damu ya Yesu. Hey, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Ita damu ya Yesu mara saba, mara saba.
Wewe unaleta nuru. Wakati wa kushindwa, wewe unaleta kushinda. Saa hii e Bwana, ninatangaza katika ulimwengu wa roho, hali yangu ya ndani, nguvu yangu ya ndani, nguvu ya kushinda ifanywe upya. Sema ifanywe upya. Sema tu kwa sauti, ifanywe upya. Ifanywe upya kwa jina la Yesu, kwa damu.